70% ya Watanzania, waziri anasema wajinga, ambao wale ndio wamemchagua Mheshimiwa Rais. Leo huyu kwa niaba ya serikali anataka aseme wajinga. Sikiliza nikwambie na niseme wazi, maneno ya Moleli na mwenzake hayawakilishi msimamo wa serikali, ni ya wao wenyewe. Hayawakilishi msimamo wa serikali. Na nataka hiyo iwe wazi, kwa sababu hawa wanamchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi. Wanataka kuwafanya wananchi wamuelewe Mheshimiwa Rais kwamba hawa 70% ambao wanataka tuelewe kwanza eti serikali imewaita wajinga. Nataka niseme Waziri wa Afya Dorothy pamoja na mwenzako Moleli, mjiuzuru tena haraka. Kama mna akili nzuri mjiuzuru tena haraka. Na waomba kama mtu wa Mungu, ili mumtengenezee Mheshimiwa Rais wepesi wa kufanya kazi yake. Umenisikia nilichosema eh? Kwa sababu wewe unajua kabisa mimi nilikuwa na msimamo huu. Clip zipo, video zipo, zinaonekana. Leo nimepewa kazi na Mheshimiwa Rais nimsaidie, ila yale ambayo Mheshimiwa Rais anataka nimsaidie ndiyo yale niliyokuwa nayapinga. Najiuzuru ili Mheshimiwa Rais aweke watu wengine. Na nataka mjue ndugu zangu, sio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan aliye mprocess huyu waziri kuwa waziri. Aliwakuta wamewekwa na Waziri Magufuli. Na mama huyu alivyo na heshima akawachukua. Ni kweli rais na makamu wake wanasaidiana kuchagua mawaziri, lakini huwezi kukana kwamba huyu ni rais. Magufuli alikuwa rais, hili ilikuwa ni baraza lake, akiwemo huyu Dorothy pamoja na Moleli. Mama alipokuja akaona mimi sitaki kumtoa makosa mwenzangu, niendelee nao. Akaendelea nao. Wao wanatakiwa waseme sasa, kwa sasa hivi sisi mama tutaharibu, hatukubaliki tena, kwa sababu tulisema hivi na video zipo. Video zipo, tulikataa na tukatengeneza, tukajifukiza sisi wenyewe. Kuna mahala uliona Askofu Gwajima anajifukiza kwenye video? Mimi nilipinga kuanzia mwanzo straight, kabla sijawa mbunge. Nilisema mwanzo tumlilie Bwana na Bwana akatenda. Na leo tuko hapa. Hawa mabwana wanaharibu nchi yetu. Nataka kusema sasa, nataka watu wote mjue yale maneno yao ya kutuita sisi wajinga hayamwakilishi rais wala hayawakilishi serikali, yanawawakilisha wao wenyewe na mambo yao. Unanisikia? Narudia tena. Hayo mambo yao ya kutuita sisi wajinga na kututukana. Yule waziri wa afya yule Dorothy yule aliyekataliwa kwenye ukoo wetu na Mzee Gwajima, si umesema tumtoe? Nafikiri ni vizuri atumie jina la kwao. Atumie jina la kwao. Atupishe, hebu sema pisha. Tangu aingie familia yetu hatuelewani. Yaani yuko waluwalu tu, hatulii. Hata wewe mwenyewe muangalie. Juzi kaenda kule sijui ni Mwanza pale pale hospitali pale, kasema kwamba jamani, mume wangu mimi baada ya kuwa ametesti mitambo yangu iko fit. Waziri anasema hivyo. Ni aibu kweli. Eti waziri anasema baada ya kuwa nimechanjwa mume wangu ametesti mitambo yangu niko safi. Kiongozi wa serikali unasema hivyo mbele ya watoto na mbele ya watu wazima, kiongozi. Mimi nikasema hii kiboko hii. Eti mume wangu ametesti mitambo yangu. Kwenye DNA, kwenye utu wa mtu, anasema watuthibitishie kwamba hii hatukubali. Anaelezea mwenyewe kama waziri miezi 5 iliyopita. Anaelezea na haelezei chumbani kwake, kwenye TV kwamba hii chanjo ni hatari, ni mbaya, hatukubali.
Alafu baada ya muda huyo huyo anasema kwamba safari hii ndugu yangu siuelezee tena, chanjwa. Kaka ashenare kaka, hapana, waziri haendagi hivyo. Hebu msikilize, endelea kumsikiliza. Hayo ni ya kwake, sio ya serikali. Ndio maana nikasema nimtetee Mheshimiwa Rais, watu wasiseme ni maelekezo ya serikali. Haya ni maelekezo yake mwenyewe na akili yake. Umenielewa jamani eh? Kwa sababu ni ngumu. Mtu umenielezea kisayansi nikakuelewa tukaacha. Unajua watu wengine hawafahamu. Hapa madaktari wapo, wahandisi wapo. Tumeongea, tumeelezewa na daktari ambao ni waziri, naibu waziri wa afya. Alafu sasa kesho akatueleza kitu kingine. Ni kama mimi niwaambie leo Yesu alikufa msalabani. Amen. Kesho niwaambie samahani, hakufa, alizimia. Mtanielewa? Ni mjinga tu anasema alizi. Kiongozi lazima uwe consistent, yani unapita hapa unasema hapana. Unajua, niwaambie kitu ambacho nisingependa kuambia. Wakati wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli aliposema watu waanze kujifukiza, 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 mwanzoni kabisa alikuwepo naibu waziri wa afya ambaye kwa sasa hivi nafikiri ni mbunge wa Kigamboni, kitu kama hicho. Yeye alisema kwamba kwa mji wa profession, kwenye kujifukiza mnaweza kuchoma sijui nini nini, akatenguliwa uwaziri. Unanielewa eh? Akatenguliwa uwaziri yule bwana. Yule bwana mimi namsifu sana. Na alipotenguliwa uwaziri kaenda baadaye kagombea, karudi tena bungeni, sasa hivi ni waziri. Alitenguliwa uwaziri kwa sababu ya kusimamia maneno yake. Alisimamia kauli yake hata wakati ambao ni mgumu, hakuamua kujitenga na profession yake. Huyo mtu ni mzuri sana. Kabisa kabisa. Wakati wa Magufuli yule yule akasema yeye kwamba jamani, hatari ya kujifukiza, unaweza ukachoma sijui nini kwenye koo huku, jamani muwe makini sana. Magufuli akasika akapiga pembeni. Jamaa akaenda pembeni akabaki kuwa mbunge, akagombea tena akarudi, sasa hivi ni waziri wa mambo ya teknolojia sijui na nini na nini. Unaona yule, hiyo ndiyo maana ya kiongozi. Huyu Moleli anafundisha desa kwenye television. Hatari ya kujifukiza television. Hatari ya kujifukiza ingia kwenye DNA. DNA ndio utu wa mtu, urithi wa mtu. Mimi ndio nasema hivi, ikiingia kwenye DNA hatujajua mtu atabadilika kuwa nini. Ndio nauliza mimi. Wewe umesema itaingia kwenye DNA, sasa hujatuambia ikiingia itambadilisha mtu kuwa nini? Alafu watu wanarukia tu kwamba unajua Gwajima kasema kwamba tutakuwa zombi. Wanasema hivyo. Gwajima kasema tutakuwa zombi. Sikiza nikwambie, inapoingia kwenye DNA utu wa mtu itabadilika kuwa nini? Unakuja kuogopa kwa nini? Naongea na mtu kwenye television. Unaogopa kwa nini? Kwenye website ya CDC kule Marekani, kwenye website yao ambao ndio wanaongoza hii agenda ya corona, wameandika kabisa zombie preparedness. Fungua website ya CDC popote pale unaposema kwenye mtandao, ni kujiandaa na uzombi. Ukielezea pale chini, tena mara nyingi, sio mara moja, wanasema kwamba unajua kwenye maisha mambo yatabiriki, siku zijazo wanaweza kutokea zombi, manake misukule. Sasa namna ya kujiandaa kuwakabili wakitokea, tunaelezewa na kujiandaa kuwakabili zombi wakitokea, majitu yakitokea. Yani mpaka serikali inaanza kutuandaa kujiandaa kuwakabili mazombi. Mna taarifa gani? Ndio maana kuwa nasema kwamba tuambieni kwamba kwenye utu wa mtu utageuka kuwa nani? Sisi hatuna neno. Unanielewa ndugu yangu eh? Ndicho nilichokuwa nasema. Angalia kwenye website ya CDC, zombie preparedness. Zombie yani jiandae na uzombi. Sasa hatujajua kupitia nini.
Na unawezaje kuambia watu wajiandae na kitu ambacho hakipo? Utajiandaaje? Sasa kama nilivyosema, naibu waziri wa afya na waziri wako na washauri kama mtu wa Mungu, mjiuzuru, mumpishe mama aweke watu wengine, tuendelee na kazi ya dhamana ya afya za Watanzania. Mtafakari tu mimi wenyewe kwamba mimi huyo huyo nilikuwa hivi. Hata mama mwenyewe, rais mwenyewe anaona hawa jamaa wapo mpaka mtolewe. Mnataka mtolewe? Achia tu ngazi bwana. Mimi yeye niliokuwa nayasimamia, nilifurahi nilimwona Mashimo, Nabii Mashimo, hebu simama mtu wa Mungu. Nilimwona Mashimo, nimefurahi nimekuona hapa leo. Nilimwona Mashimo kwenye soko moja anavua shati anasema, asema Bwana, nimemvua uwaziri, waziri wa afya. Imeshakuwa mtumishi wa Bwana. Imeshakuwa kama ulivyosema. Sasa kabla hajavuliwa aachie mwenyewe ili iwe rahisi. Mimi nikimpata mtu wa kunielewesha, mimi tunaongea kwa sababu hawa siwaelewi. Siwaelewi. Nikipata mtu wa kunielewesha pengine naelewa, siwaelewi. Tena kuna mambo ya ndani ambayo kwa sababu nimesema sitampasua pasua, sitaki kuyaongea, lakini yanataka kufyatuka. Hapa nayashikilia mambo fulani fulani. Unaelewa? Lakini kama nilivyosema kwamba ni mteule wa rais, sitaki kabisa, na shauri tu kwamba